Na tunajua ya kwamba mjumbe wetu amekuwa akijaribu kufuruga hii exercise yote kwa sababu alishindwa kuregister members, marafiki wake ama supporters wake. So tuko na information ya kwamba anapanga kujaribu kufuruga zoezi la kesho. Nataka nikuombe Mheshimiwa Chebor, tafadhali, let the exercise flow without sideshows and drama. Hatutaki watu kufurugwa na hatutaki umwagikaji wa damu ama furugu kwa sababu ya uchaguzi wa chama. To the DCC, wewe ukiwa kiongozi wa usalama hapa Rongai, in case there will be a breakdown in security, we will blame you, kwa sababu wewe ni marafiki na Chebor. Wewe enda umuongeleshe, mwambie ajikalie kwake ama aingie pahali anapenda, atutumie paybill. Kama ni Black Label anapenda, tutamlipia, kwa sababu he must style up. Tomorrow is the D-Day ya sisi kuanza kumpeleka nyumbani, na lazima aanze kufungua roho kutoka kesho ya kwamba mambo imebadilika na siku ni kesho, kwa sababu yale tumeona Mogotio inatukera roho ya kwamba kijana mdogo first term MP ama amekuwa mjumbe kwa mwaka 3, yeye huwa anakaa akitupigia kelele ya kwamba amekuwa councillor, amekuwa sijui MCA, ati yeye ni shujaa wa, lakini kwa maendeleo ni bure kabisa. Thank you very much, member of the media. Leo Januari tarehe 9 Nakuru mapema siku ya leo rais amekuwa kule, na kutoka hapa amekuwa hapa Mogotio, na tumezunguka Mogotio within a radius of 1 kilometer. Miradi ya serikali ambayo imefanyika huko, mimi mpaka nimeona haya, ningoje kumaliza hizo miradi zote kuzunguka na rais, kwa sababu mambo ambayo yamefanyika kule Mogotio, tumeona stadium inajengwa, kuna affordable housing, kuna mambo mengi ambayo inaendelea kule, na nikawa nimesikia siwezi kukaa Mogotio, na ndiposa nimesema niombe Bwana Rongai siku hii ya leo, especially wale ambao ni registered members wa UDA. Kesho kutakuwa na uchaguzi wa chama cha UDA katika all the polling stations, 141 polling stations in Rongai, na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 12 na itakuwa inapigwa kura hiyo. Tutakuwa tunatumia digital iPad kwa hiyo uchaguzi. Kwa hivyo utaenda na kitambulisho yako, unapeana pale, wanaangalia kama unakubaliwa, basi unapiga. Na mimi naomba wale ambao zaidi wanapenda mambo ya maendeleo, tusipuuze kwenda kwenye huu uchaguzi, kwa sababu ni wa umuhimu sana. Kama mnataka tufanye mabadiliko Rongai kwa uchaguzi mwaka ujao, safari ya kesho upangwa leo, na kesho ndio siku ya kuanza hiyo safari, kuhakikisha ya kwamba chama iko na nguvu kule chini mashinani. Na niko na idea ambayo watu wengi ambao wameapply na wamekwisha register wakiomba viti tofauti, chair, secretary, treasurer, ya wanabiashara, vijana, ni watu ambao wana uwezo wa kusimamia chama kule chini mashinani. Ningewaomba tuamke asubuhi na mapema tuende kule, hiyo kazi tuipige kwa haraka, kwa sababu nimeona sasa ni lazima tubadilishe uongozi wa Rongai. Pale chini ukienda Mogotio, ukirudi upande ya Rongai unataka kukasirika. Nilimsikia hata rais akisema ni kama atakuja kuangalia barabara hii ya kuingia hapa Mogotio Kapnyang'ale kuelekea Alfega na sehemu hiyo, lakini nikasema mimi hata sitangoja, wacha nitoke niende nijipange kwa mambo ya kesho. Na niko na hakika ya kwamba chama wameshajipanga kwa zoezi ya kesho. Ile tu kidogo tu ningeomba wale ambao wanasimamia usalama hapa sub county ya Rongai, Kuanzia DC, OCPD, DCIO na wale wengine wote. Sisi tumefanya kazi yetu tukiwa wanachama, tukiwa members wa UDA, na chama ilikuwa imetoa tarehe ya kwamba ni lazima member ambaye yoyote ambaye alikuwa anataka kuwania hizi viti ukuwe umeregister na ulikuwa unalipa shilingi 200 ili uweze ukatafuta kiti ambayo ungependelea. Na tunajua ya kwamba mjumbe wetu amekuwa akijaribu kufuruga hii exercise yote kwa sababu alishindwa kuregister members, marafiki wake ama supporters wake. So tuko na information ya kwamba anapanga kujaribu kufuruga zoezi la kesho. Nataka nikuombe Mheshimiwa Chebor, tafadhali, let the exercise flow without sideshows and drama. Hatutaki watu kufurugwa na hatutaki umwajikaji wa damu ama furugu kwa sababu ya uchaguzi wa chama. To the DCC, wewe ukiwa kiongozi wa usalama hapa Rongai, in case there will be a breakdown in security, we will blame you, kwa sababu wewe ni marafiki na Chebor. Wewe enda umuongeleshe, mwambie ajikalie kwake ama aingie pahali anapenda, atutumie paybill. Kama ni Black Label anapenda, tutamlipia, kwa sababu he must style up. Tomorrow is the D-Day ya sisi kuanza kumpeleka nyumbani, na lazima aanze kufungua roho kutoka kesho ya kwamba mambo imebadilika na siku ni kesho, kwa sababu yale tumeona Mogotio inatukera roho ya kwamba kijana mdogo first term MP ama amekuwa mjumbe kwa mwaka 3, yeye huwa anakaa akitupigia kelele ya kwamba amekuwa councillor, amekuwa sijui MCA, ati yeye ni shujaa wa, lakini kwa maendeleo ni bure kabisa. So I am kindly asking the DCC, talk to your friend Chebor, ask him to keep cool, let the exercise proceed flawlessly without sideshows and chaos. Otherwise, naomba wanaRongai tuamuke, hii zoezi tuitimize kwa mapema, kwa sababu tayari ninawaambia tayari huyu jamaa ninajua vile tumeipanga iko sawa, na kama alikuwa anauliza Yombo ni nini, ataanza kuonana na Yombo kuanzia kesho. Na niki summarize, nataka nimshukuru Rais pamoja na gavana wetu Susan Kihika. Leo asubuhi pia kule Nakuru, yale ambayo tuliona mpango huo wa Nyota ya kupatia vijana wetu ambao wengi tumeona ni vijana kutoka mashinani ambao wameweza wakapata kila moja 50,000 ya kwenda kuanzisha biashara na kujipanga vile ya kuanza maisha. That is a big plus for our Kenyan youths, because hiyo ndio mpango tungependa na tunafurahia kuona ya kwamba sasa vijana they are part of the plan of this country. Sio kila saa tu kwenda kuwatumia na kuwakoroga kwa mambo ya siasa alafu tunawasahau. Tungependa hiyo program ya Nyota iweze ikapanuliwa, iongezwe pesa na pia tukaweza tukaongeza watu, and we tungeomba iendelee, isiwe tu imekuja leo tu mara moja, kwa sababu kuna wengi bado wangependa wapate hiyo usaidizi. Na tuwaambie vijana, hiyo pesa umepata si pesa ya kwenda kupiga nayo sherehe, hapana. Go and use that money wisely, and I can assure you in 5-10 years utakuwa umeenda mbele. Hiyo tu ndio tunaomba tu vijana. Otherwise kesho ni siku ya uchaguzi wa chama cha UDA. Asante.